Jamani, mliofanikiwa kuona hii picha ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, haswa kwenye mtandao wa Facebook. Jamani, hii ni picha ambayo inamuonyesha LAVALAVA Mr Love Bite Gang baada ya kuonekana kwenye duka ambalo watu wamejiuliza maswali mengi sana jamani. Hata kama nyota imefifia, mziki wake umekufa, lakini sio kwa maisha ambayo kwa sasa LAVALAVA anayaishi. Na mwisho wa siku tukawa tunajiuliza kwamba je, inawezekana kwamba labda ikawa ni video ambayo labda yuko location, lakini tukiangalia sidhani kama kuna dalili yoyote ambayo tuliweza kuiona labda ya kamera. Moja kwa moja ni kama maisha ambayo kwa sasa LAVALAVA anayapitia magumu sana ya kimziki, na ndio maana pia miongoni mwa wasanii pia ambao kwa sasa wametoka kwenye ramani ya kimziki basi ni LAVALAVA. Yani hata ile nafasi ya kusema kwamba labda asapotiwe na baadhi ya wasanii ambao labda alikuwa akiishi nao vizuri pia imekuwa ni changamoto. Leo hii pengine tungeona labda msanii kama Marioo na baadhi ya wasanii pia ambao alikuwa akiishi nao vizuri labda wamsaidie na kumsapoti arudi tena kwenye game. Msanii kama Mbosso Khan pia ambaye ni mshikaji wake mkubwa sana, ambaye pia ningetamani na tunaamini kwamba labda angesapotiwa imradi aweze kurejea tena kwenye mziki, lakini bado mambo yamekuwa ni magumu. Leo hii Mbosso kama Mbosso ambaye ni mshikaji mkubwa na mdau ambaye anashindwa kwa sapoti mtu kama Aslay, mtu kama LAVALAVA ambao kwa sasa nyota zao zimeisha kabisa, yani sio kufa lakini nyota ambazo hazifanyi kazi za kimziki. Kwa hiyo baada ya picha ambayo imesambaa kidogo imetuletea tanzia na kutupa huzuni ya kwamba LAVALAVA kwa sasa anayoyapitia sio mazuri. Hata Aslay pia tusimsahau jamani, ni wasanii pia ambao kwa sasa wanapitia magumu kabisa, na tuendelee kuwaombea na ama apatikane msanii ambaye anaweza akawasupport na kuwarudisha tena kwenye game, kama ni kuwapa kolabo. Nafikiri pia msanii kama Marioo ama Mbosso anaweza akawasaidia mtu kama Aslay na LAVALAVA kuweza kurejea tena kidogo kwa mashabiki na wakasikilizwa kama kawaida. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment hapo.